Mmewekwa kwenye riski kubwa kama mtamsikiliza Dr. Mussa na sisi polisi na wataalamu wengine. Kwa mfano, unategemea kitajengwa kituo cha polisi na polisi kata atadumu kule ambako ndio bila kahawa kwenda Uganda watu hawaji. Unategemea polisi ijengwe pale, inaitwa Kyerwa pale, kwamba ukitoka hivi kale kivuka pale tu unarudi na hela. Alafu ukajenge polisi pale, polisi kata akae pale na wewe akae pale, aanze kuzuia kahawa isiende, nini isiende. Kesho hajakatwa mapanga usiku, hajakata kichwa. Hilo mshaliona hata ni mlionayo. Sasa mnapoletewa polisi mkae nyuma yake mnamrudisha. Sasa mnataka nini? Kwa hiyo ninachosema, mkitoka hapa kaeni mkafanye tena mapitio ya kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji, mapitio ya kamati ya maendeleo ya kata. Muangalie ni kwa namna gani mheshimiwa diwani utabeba agenda hii ya mpango wa polisi kata uwe uhalisia kwenye kata yako. Mimi sijaelewa ni vigezo gani mnamchagua diwani, wala sitaki kuingia. Lakini kama diwani atamaliza miaka 500 hii, hata polisi kata hakuna kituo cha polisi kata, hakuna hata nyumba ya kuishi polisi wawili watatu, alafu mnakuja kusema hapa mauaji yamezidi, inabidi mkae kimya. Kama nilivyosema kule Tabora, usiokaja polisi kwamba polisi wameniomba rushwa, ufunge mdomo. Rushwa ukitoa ni kosa, kupokea ni kosa, na tumekuelimisha usimpe polisi pesa. Usimpe polisi pesa. Ni kama vile mke wa mtu una ndoa, umetongozwa, umekubali, alafu anaanza kusema Kiondo ni rafiki yangu. Kwa hiyo mambo haya yataisha kule kwenye kata kwa polisi kumaliza changamoto, kwa sababu rushwa ni usalama, ni tishio la usalama kubwa kuliko vitu vyote kama mlioni. Kwa hiyo tunaposema tishio la usalama na polisi kata ni hilo. Mkikaa na mapolisi kata, mambo mengi yataisha, kama rushwa nini nini yataisha. Mnaelewa jamani? Huku kubaka, mauaji kote, kwa sababu mtakaa mtauliza kwa nini huyu mzee alikatwa mapanga.
Nakumbuka tushakwenda Lindi, mikoa ya Zanzibar yote mitatu iliyokuwa pale Unguja, mkoa wa Pwani ambao ulikuwa na matatizo mengi yale ya Kibiti, Rufiji, toka enzi hizo tumefanya. Lakini kwa ujumla nafikiri tushatembea katika mikoa isiyopungua 13 mpaka muda huu. Na kazi tunayoifanya ndio hiyo hiyo, kukutana pengine na kamati za ulinzi na usalama za mkoa, kamati za ulinzi na usalama za wilaya, lakini mara nyingi hupendelea kukutana na halmashauri, wale watendaji wakurugenzi katika halmashauri, lakini tunakwenda chini zaidi kukutana na watendaji kata, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji, na wakati mwingine tunapopata muda huwa tunajaribu kuzungumza na wananchi kwa ujumla wake. Na nafikiri RPC katupangia ratiba inayolingana na hiyo ndani ya mkoa. Tunapendelea kufanya hayo kwa sababu ni kweli Tanzania tuko shwari, tuko salama, lakini bado tuna makero ya hapa na pale ambayo hatujayaweza kuyatatua. Na sisi jeshi la polisi tunahisi ili yatatuke hayo matatizo au hayo makero kwa wananchi wetu, kuna vitu fulani fulani ni lazima tuweze kuvirekebisha. Kama hatutoweza kuvirekebisha vitu hivyo, basi bado yale makero yataendelea kuwepo. Ni imani yetu kuna shughuli au kuna kazi ambazo au kuna makero tunaweza tukayatatua kwa kutumia nguvu. Sisi huku tuna jina ambalo tunaleta operation, kwa kuhangaika operation kama hiyo ambayo uliosema kuzungumza, ilikuwa haiwezekani kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Mfano, makosa ambayo yana trend sana katika mkoa wa Kagera kwa sasa hivi ni mauaji pamoja na kubaka. Hayo ndio makosa makubwa. Ukiachilia makosa mengine, sijui kukamata na bangi, vitu gani nini nini, wanafanya yanakamatwa.
Lakini bado makosa hayo tunayoyazungumza yanafanyika, kwa sababu kwa kipindi tu cha miezi mitatu tujaribu kukifananisha, nafikiri kutoka Januari mpaka Machi, basi si chini ya makosa 30 mpaka 40 yanatokea ya mauaji. Kwa hivyo kipindi cha miezi mitatu tu unaweza ukagundua kwamba wananchi au raia si chini ya 40 wangapi wanauawa. Sasa hiyo kama ndio rate ndio hiyo, halafu iende mwaka mzima, manake 40 mara tatu mara nne, unaweza ukakuta ni zaidi ya 100 na kuna mauaji yanayotokea. Kwa hivyo bado kuna shughuli nyingi ambazo hatujaweza kukabiliana nazo vizuri ili tukatoa.
Huu mkoa una idadi kubwa sana ya watu. Kwa Tanzania ni mkoa wa tatu baada ya Dar es Salaam, Mwanza unafuata kwa karibu sana, angalau Mwanza na Kagera vitofautiani sana, lakini ina vitu vingi sana, ina visiwa vingi kuliko mkoa wote, lakini kama nilivyosema inapakana na nchi nyingi, na bahati nzuri ina rasilimali nyingi, mvua zinanyesha na ardhi ipo. Hata watu kutoka mikoa mingine sasa hivi kuna yani watu wanahamia sana huu mkoa. Sasa nataka kusema ni kwamba itatakiwa pawepo na uchambuzi wa kina sana, lakini kuna mbao mwingine ambao ni kitu cha kawaida tu kimataifa. Idadi ya vifo huwaga inaripotiwa kwa watu 100,000 ili kuweza kusawazisha mkoa wenye watu wengi. Unawezekana kwa kuhesabu ukaonekana una matukio mengi ya jinai, lakini ukisawazisha kwa idadi ya watu pasiwe shida. Ninachosema, nakubali kabisa kila maisha ni muhimu, lakini ukilinganisha mkoa ambao una robo ya watu wa mkoa na mkoa mwingine, unaweza ukamchukulia RPC wako au nani wako kama hafanyi kazi vizuri, kumbe tunatumia vibaya takwimu.